E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amekuwa ni mengi kweli kweli baada ya hii video bwana ambayo inamuonesha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiwa jukwaani, Diamond Platnumz akijaribu kuonesha kwamba jamani, mimi ninachokisemaga waga na kimaanisha kwamba chuchu za Zuchu zinanichanganya na akawa amezishika. Sasa kitendo cha kuzishika imekuja kuzua gumzo kweli kweli. Huyu akaja akasema hakuna kujizalilisha, ni nyie mnawasema sema wameamua kuchukua uhalisia muongee vizuri. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akaja akasema wanasemwa au zinaongelewa content zao wanazoziposti hizo. Huyu akaja akasema da, Mama Khadija Kopa anaumia, sema tu basi amenyamaza. Kwa sasa kwamba atafanyaje na yeye anataka pesa na mtoto awe juu star. Ndo avumilie tu. Kwa sababu kwamba lakini sio hivyo jamani. Anajua fika Zuchu ana maziwa alafu anamcheka. Yakaja akasema kwamba kuna interview alisema hataoa mwanamke aliyekuwa hawara yake na mwanamke wa kuimba, mimi nasubiri sasa nijione. Sijui maana gani. Kwamba kuna interview alisema hataoa mwanamke aliyekuwa hawala yake na mwanamke wa kuimba, mimi nasubiri sasa nijionee. Okay, sawa. Manake huyu hapa amenukuu kauli za Diamond Platnumz kwamba hataoa mwanamke ambaye alishawahi kuwa naye katika mahusiano, lakini pia mwanamke yule wa kuimba. Na ndio maana pia hata walisemaga kwamba ndo sababu ya Tanasha Donna Oketch kuachana na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond alisema hawezi akaoa mwanamke ambaye ni msanii. Kwa sababu kwamba lidada lijinga hili, yani unishikeshike hivi mbele za watu, da hii dunia bwana jamani, hapa anajichekesha tu kama zombi. Anasema kwamba juu mwenyewe alitaka kupigwa kibuti mama jamani. Yakaja akasema kwamba huyu binti jamani anatumika tu alafu ajui. Anasema na kumbe kilichomvutia Diamond Platnumz ni vichuchu, hakuna kingine. Anajielewa huyu dada kweli. Diamond Platnumz anamtumia ili mambo yake ya kimuziki aende. Katika watu wanaoaibika vibaya ni huyu dada kwa sababu akili hana. Yakaja akasema wewe mwenyewe akili mbona unazunguka, kwamba wewe mwenyewe akili mbona unazunguka kwa vipage vya umbea. Au ndo vipeji hivi, okay. Mbona unazunguka kwa vipeji vya umbea? Hata Zuchu anamtumia Simba kukua kiutajiri. Upo wewe, je, unaendelea kufanya nini? Yakaja akasema kwamba anamtumia tu huyo, anasema na kisha mchoka mwisho atamwacha. Anasema kwamba mwisho wake siku ambapo atamzalisha na hapo ndipo ambapo ataona Zuchu kwamba kumbe huyu jamaa hakuwa na ndoa. Huyo akaja akasema pia kwamba anasema mwanaume anayekupenda kwa kweli hawezi kukufanyia hivi tena mbele za watu. Kwa sababu kwamba kwa sasa ukitaka upate hela lazima udhalilike. Hela haiji ila kudhalilika lazima ujitoe ufahamu. Anasema kwamba uonekane wa ajabu ndipo upate hela. Hapo wapo kazini na wana akili zao timamu. Huyu akaja akasema kwamba waulize Zari the Boss Lady. Misifa alipata hadharani na matukio alipigwa pia hadharani. Kwa sababu kwamba wakati sasa jamani tunawajadili hawa, tunamchamba Zuchu kuwa mvumilivu, mjinga etc. Wao wanaingiza pesa lakini sisi tunabwabwaja tu huko. Diamond Platnumz na huyu bibia wanajua wanajua kujipigia hela ise. Kasa kwamba acheni wivu wa ajabu jamani, mbona ni kawaida tu, hata Mambere huko anafanya. Huyu akaja akasema kwamba anasema hii nayo ni too much jamani, kushikana shikana hivyo jamani du. Anasema kwamba mheshimiane mkiwa kwamba mheshimiane mkiwa kazini jamani, mnaboa kweli kweli. Huyu akaja akasema kwa Zuchu kanazalilishwa, kanajiona kanapendwa, maskini ya Mungu du. Anasema pole sana ise Bi Khadija Kopa, ni aibu sana hii. Huyu akaja akasema kwamba ameamua kupata hela kupitia udaku wa watu, alafu mtu kama Simba naye ni wakupenda, kwamba ni wakumpenda yani kabisa, unijue tu umependwa. Kwamba unijue tu umependwa. Anasema kwamba Zuchu anajua kabisa hapo kwa Simba hatapata kitu, lakini ameng'ang'ania. Ona sasa hivi mpaka anashikashikwa vichuchu vyake mbele za watu bila hata aibu.
Kwa sababu kwamba huo jamani ni udhalilishaji kabisa, and unfortunately the girl is smiling. Akaja akasema kwamba ila Diamond Platnumz anajua kucheza na hisia za huyu dada du. Kwa sababu kwamba mwisho kaanza kulegea. Akaja akasema kwamba alisema anataka kuwa kama Jokate. Akaja akasema kwamba by the way, hii ni alisema kwamba anataka kuwa kama Jokate, aliposti siku ya jana nadhani. Akaandika kwamba when I grow up, kwamba kama nikikua nataka niwe kama Jokate. Akaja akasema kwamba yani mtu unafinywa chuchu kwenye umati wa watu, hapana ise. Akaja akasema hiyo tumechoka, kwa sababu kwamba Kopa mwenyewe jamani kakubali kudhalilishwa hivi. Akaja akasema tangu Zari jamani kaolewa Monde amejiachia na Zuchu kweli kweli. Kwa sababu kwamba Zuchu siku vichuchu vikinyauka ujue huna mume. Anasema kwamba umesikia lakini yatia akilini hayo maneno. Mwanaume amefata hajakupenda ila amependa chuchu. Kwa sababu kwamba amekupenda kwa sababu ya kitu chako mwilini. Anasema kwamba so siku hakipo jua na yeye pia hayupo. Anasema kwamba hapo huna mapenzi, huna mpenzi Swaiba, lakini wewe piga hela tu, utalilia pazuri. Kwamba bwana Zuchu wewe piga hela, uje ulilie pazuri, lakini kama sivyo basi utajuta kuzaliwa. Diamond Platnumz bwana sio mtu kabisa. Oh.